Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'du. Maashara at-tullab wat-talibat, tukiwa katika level ya pili ya daura hii ya al-lugha al-arabiyya katika somo la al-qiraa wal-kitaba, tunaendelea na kitabu Ta'limu al-qira'ati wal-kitaba lilkibar, المرحلة الثانية ya kitabu hichi. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثالث. الدرس الثالث, hii ni darasa ya tatu. Tanwinu alkasrataini ma'a shaddati wa biduniha. Katika darasa hili tunasoma tanwin ya kasra mbili. Tumeona tanwin ni zile haraka moja katika zile tatu inapoandikwa mara mbili, double ikawekwa mara mbili, ndio tanwin. Sasa tunaangalia tanwin ya kasra mbili maa shadda, ikiwa pamoja na shadda, wa biduniha, na ikiwa bila shadda. Tayeb, system au njia ya usomaji ni kama ya darsa iliyotangulia. Taanza moja kwa moja. Ain, ain, napata hii herufi ya pili ndio makusudio na malengo yetu, ikiwa bila ya tanwin. Ain ikiwa bila ya shadda. Tayeb, na ikiwa na shadda pamoja na tanwin, ain, ain. Naona tofauti baina ikiwa bila shadda, tanwin bila shadda, ain, na ikiwa na shadda, ain. Tayeb, vile vile katika ba, abin, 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 atin, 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 athin, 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 ajin, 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 ahin, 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 akhin, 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 adin, addin, adin, addin, adhin, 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 arin, arrin, arin, arrin, azin, azzin, azin, azzin, asin, assin, asin, assin, ashin, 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 asin, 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 adin, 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 atin, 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 adhin, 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 a'in, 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 aghin, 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 afin, affin, afin, affin, aqin, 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 akin, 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 alin, allin, alin, allin, amin, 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 amin. Hapa amekosea kuandika, ameweka shadda, haipaswi kuwekwa shadda hapa. Hii ya kwanza ni bila ya shadda, hii ni typing error katika PDF yenu. Ikiwa umeprint cancel hii ni shadda. Taib, ifute hii shadda. Hapa ni typing error, ndio maana utasikia nimesoma bila shadda, nimesema amin, kisha hii ndio nikaisoma na shadda, kwa sababu ya kwanza unapata zote hakuna shadda, lakini ya pili ndio ina shadda. Taib, na hapa amekosea tu.
Amin tutaisoma bila shadda, amin, na hii ndio yenye shadda, amin. Tayib, anin, annin, anin, annin, awin, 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 ahin, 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 ayin, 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 ayin. Naam. Kwa hivyo tumemaliza, tumesikia tukisoma tanwini ya kasra mbili bila ya shadda na tukisoma tanwini ya kasra mbili ikiwa pamoja na shadda, na tofauti baina ya sauti hizo mbili. Naam. Sasa tunaingia katika mifano. Katika mifano ya darsa tunaleta maneno ambayo kwamba utapata herufi ya mwisho iko na tanwini. Herufi ile ile unaipata imekariri tena mara ya pili katika neno lingine, lakini tofauti, ikiwa mwisho pia ikiwa na tanwini, ikiwa na shadda. Na utaona herufi za mwisho tumeziandika kwa rangi ya kijani, tofauti na wino uliotumika kuandikia herufi zilizosalia ya neno lile, kwa sababu kama tulivyotangulia kueleza hapo awali ni kuwa tanwin inaingia mwisho wa neno. Taib, naam. Na utapata haya maneno yote ni majina, si vitendo, kwa sababu tanwin haiingii katika vitendo, inaingia katika majina peke yake. Hata darsa iliyotangulia tanwin ya fatha mbili utapata yote ni majina wala si vitendo. Na pia katika darsa itakayofuatia ya tanwin ya dhamma mbili utapata yote ni majina, hakuna vitendo, kwa sababu tanwin haiingii katika vitendo bali inaingia katika majina peke yake. Lidhalika, kwa sababu hiyo utapata mbeleni ukija kusoma utaambiwa katika alama ya kutambua neno ni jina, ni neno lile liwe linakubali kuingia tanwin. Kama tulivyotangulia kuona katika level 1 tuliposoma al inapoingia katika neno, mwanzo wa neno al, tukasema haiingii ila katika majina al, na huwezi ipata imeingia katika vitendo. Alafu tukaashiria tukasema kuwa mbeleni utakuja kuona kuwa katika alama ya kulitambua neno kuwa ni jina na si kitendo ni neno lile liwe linakubali kuingia al, kwa sababu al haiingii ila katika majina. Vile vile hapa tanwin haiingii ila katika majina, ndio utapata yote haya ni majina. Ndio ikajaliwa tanwin ni alama ya kulitambua neno kuwa ni jina wala si kitendo. Tayib, kwa hivyo hapo mambo mawili hayo nafaa tuyadhibiti vizuri, kuwa tanwin inakaa mwisho wa neno peke yake, alafu pili inaingia katika majina peke yake, wala haiingii katika vitendo. Tukiyadhibiti hayo itatusahilishia zaidi mbeleni tunapokuja kusoma alama ya majina, yani kutambua neno je ni jina, kuna alama gani, na alama ya vitendo. Ukitaka kulitambua neno, je hili neno ni kitendo, kuna alama gani? Taib, naam, kila moja wapo ina alama. Majina yana alama zake na vitendo viko na alama zake. Taib, tunasoma mifano. Adhabin, adhabin, sikiliza sauti ya b ya ba mwisho, adhabin ikiwa haina shadda. Neno la pili iko na shadda. Rabbin, neno tofauti hapa na hapa, lakini herufi ya mwisho ni moja. Kwa hivyo unasikia tofauti baina ikiwa na shadda ba ya kasra mbili na ba ya kasra mbili ikiwa haina shadda. Tuanze adhabin, rabbin. Naam, hapa utapata dal zote ya kasra mbili mwisho, kasra ten, lakini ya kwanza haina shadda, ya pili ina shadda. Walidin, wa tumeona wa ina fatha, baada yake imekuja alif ya sakna. Tumesema alif ya sakna ikija baada ya herufi yenye fatha inavuta, ndio tukasema wa, kisha lam iko na kasra inasoma li, wali, kisha dal ina kasra mbili. Tumeona kasra mbili, dal ikiwa na kasra mbili inasoma din. Kwa hivyo walidin haina shadda. Je, ikiwa na shadda tuangalie kwenye neno lingine mara, kisha nini din, kwa sababu ina shadda. Maraddin, maraddin, tofauti walidin na maraddin. Lau tungesoma maraddin bila shadda tungesema maradin, lakini ina shadda tukasema maraddin. Naam, ainin, nun ina kasra mbili haina shadda. Ainin, je ikiwa na kasra mbili nun ikiwa na shadda. Sinnin, sinnin, unapata imeshikwa sinnin, Ingelikuwa haina shadda tungesema sinin, lakini ina shadda sinin. Tayib. Saqin, qaf ina kasratain mwisho, saqin. Ikiwa qaf ina kasratain na shadda, raqin, raqin, napata tofauti, hii imekazwa. Lau ingelikuwa haina shadda hii tungesema raqin, lakini ina shadda tumesema raqin. Naam. Layalin, lam iko na nini? Iko na kasratain. Layalin, na hizi tunafaa sisi wenyewe hata bila kusomewa tu tunaweza kuzisoma, kwa sababu hizi darasa tushazipita zote. Herufi yenye fatha inasoma vipi? Kama hapa lam ina fatha inasoma la, na ya ina fatha inasoma ya, lakini baada yake kuna alif yenye sakna, na tumeona alif yenye sakna ikifuatilia herufi yenye fatha inakuwa inavuta ile herufi ile ilitangulia, ukasema ya, kwa hivyo la ya, kisha ni lam kasra mbili kasratain, sema lin, layalin. Naam, haina shadda. Ikiwa na shadda dhillin, dhillin, napata imeshikwa. Bila shadda tukasema dhilin, lakini ina shadda tunasema dhillin. Naam. Naimin, mim ya kasra mbili bila shadda, naimin, mim ya kasra mbili ikiwa na shadda, kasratain ikiwa na shadda. Ghammin, ghammin. Naam. Ghalidhin, ghalidhin, gha ghaini na fatha, lam kasra li, ina li inasoma li, ram kasra li, ghali. Lakini hii ni lam unapata kuna ya ya sakna na lam yenyewe na kasra imetangulia, kuna kasra, kwa hivyo ya itavuta itakuwa li, kwa hivyo ghali. Naam, kisha hii ni dhin, dhin tunasema ghalidhin. Tayib, ghalidhin kwa sababu haina shadda, lakini ikiwa na shadda dha kasratain na shadda, hadhin, unasikia imeshikwa. Naam. Suhufin, suhufin, uffin, tofauti imepata hapa na hapa, umeona suhufin, uffin. Naam. Dhulalin, dhulalin, ghillin, ghillin, aduwin, aduwin. Hapa wao kasratain iko na shadda. Tayib, naam, hatukupatiwa wao yenye kasratain bila shadda. Kwa sababu gani? Haya maneno nimejitahidi tuyachukue kwenye mushaf, maneno ambayo kama yamepatikaniwa kwenye mushaf yakiwa na hali hizi, ili baadaye wakati unafungua mushaf kusoma inakuwa ni wepesi ukiona maneno kama haya kuyatambua na kuyasoma. Naam. Aduwin, nasikia wi imeshikwa, aduwin. Naam. Arabiyin, arabiyin. Naam, ingekuwa haina shadda tungesema arabiyin, arabiyin, lakini arabiyin kwa sababu iko na shadda. Naam. Bidurrin, bidurrin. Naam, bila shadda tukisema bidurin, lakini bidurrin kwa sababu ina shadda. Tayib. Shakkin, shakkin, linabiyin, linabiyin, mustamirrin, mustamirrin, fajjin, fajjin, wa'abqariyin, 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 waliyin, waliyin, bihaqqin, bihaqqin. Naam, haya maneno unafaa ukiyasoma ujaribu kutekeleza na kufanyia yani tatbiq yale masomo yaliyotangulia. Ulisoma namna kusoma herufi yenye fatha, ulisoma namna kusoma herufi yenye kasra, ushasoma namna kusoma herufi yenye dhamma moja moja, ushasoma zile hurufu almaddi, alif ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye fatha, wau ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye kasra, ya si wau, ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye kasra, kisha na wau ya sakna inapokuja baada ya herufi yenye dhamma. Kwa kuwa hizi zinakuwa ni herufi za kuvuta na zinatenda vipi kazi. Taib, katika level iliyotangulia tuliyasoma hayo. Kwa hivyo tutilie maanani tunaposoma. Taib, naam. Tutapata hapa kuna Tamrinat wajibat nazo ni kama hali iliyofuatia, tutaisoma hiyo darsa yote. Na wengine wanauliza, je, darsa watasoma mifano peke yake au na ile peji ya kwanza? Tunasema soma darsa peji ya kwanza hadi ya mwisho bila ya kusoma hizi wajibat exercise usisome. Taib, lakini darsa yote uisome, unaisoma ukijirekodi, ukituma, alafu iandike tena darsa yote mwanzo hadi mwisho kwa mkono wako uitume. Barakallahu fikum. Naktafi bihadha alqadr. تم هنا الدرس الثالث بعون الله وله الحمد المنة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.